Yangu ya kwanza kutua jijini Manchester katika klabu ya Manchester United. Nilijiona nimetua kwenye klabu bora, lakini pia niliona hii ndo sehemu ya mimi kupata mafanikio. Lakini ilipita nusu saa tu nikajiona kama nimekuja sehemu ambayo sikustahili kuwepo, na nilijuta kwa nini nimekuja kwenye klabu hii. Nilijaribu kuongea na wakala wangu anirudishe kwenye klabu ya Arsenal the Gunners, lakini ilishindikana. Mpaka hivi leo napitia katika timu ambazo ule ukubwa wangu umepotea pasipo mimi kujua. Sijui ni nini kilinitokea. Si mimi, huyo ni Alexis Sanchez, mchezaji raia wa Chile ambaye baada ya kuhama Arsenal kwenda Manchester United alijiona kama ameenda sehemu ambayo amefeli. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ambalo naenda kulitazama ni mchezaji ambaye alikiwasha katika taifa la Angola kwenye michuano ya AFCON. Mechi 5 alipiga kamba 3. Ni Agostino Mabululu. Je, ni striker wa aina gani? Lakini anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Je, akitua ataongeza nini katika kikosi cha Simba? Lakini pia mara kadhaa niliongea na brother Geoffrey Mwamnyanyi, nilikuwa nikimuuliza je, Fiston Kalala Mayele, Prince Dube, kati ya hawa nani akija Simba ataisaidia Simba? Aliwaelezea, lakini leo hii namuongezea mwingine Mabululu. Je, ni striker wa aina gani? Sitoongea sana mimi, ila yeye ndo atajibu hiki ambacho mimi najiuliza, pengine labda na wewe unajiuliza. Hii ni Data Sports TV. Brother Geoffrey, vipi hali yako?
Naam, naam. Silalamiki, Mungu mwema.
Wakati namtaja Mabululu nikaona kama umeshika tama, labda ana ukubwa kiasi kwamba hawezi akatua Simba ama
Hamna kitu ambacho duniani hakiwezekani, ila wakati unataka kukifanya kiwezekane, uhalisia upo. Yaani kusema kwa mfano unamtaka Kylian Mbappe aje kucheza Tanzania, inawezekana?
Lotini.
Haiwezekani? Kwa sababu hapa si ni duniani, achezi kwenye sayari nyingine, sio Jupiter wala sio Mars wala sehemu nyingine.
Yes.
So inawezekana akapanda ndege na akaja hapa, lakini uhalisia, je, akija kucheza hapa mnamuweza? Hilo ni
Inasemekana inahitajika milioni 800 ili kutua Simba Sports Club, lakini pia yeye kama yeye anacheza katika ligi ya Misri, anapokea mshahara mkubwa sana. Unahisi, kabla tujamwangalia kwanza, tuangalie pia uwezekano. Unahisi kweli atakubali kuondoka ligi ya Misri kuja kucheza Tanzania kwenye klabu ya Simba Sports Club?
Swala la kuondoka kwenye ligi moja kwenda ligi nyingine, hiyo linawezekana. Unajua Tanzania, kama hujawahi kuishi nje ya Tanzania, unaweza usielewe uzuri wa Tanzania.
Yeah. Yes.
Yaani hii nakuambia ukweli, ukipata exposure ya kuishi nchi nyingine na hasa mabara tofauti tofauti, unaweza ukaelewa. Nenda tu toka hapa, nenda kwenye nchi kama Rwanda tu hapo, kakae kidogo, alafu toka Rwanda nenda Kenya.
Yeah.
Nenda utagundua tofauti kati ya Rwanda na Kenya na Tanzania.
Na Tanzania.
Yaani sisi unapanda kwenye mfano chombo cha umma, chombo cha umma labda usafiri daladala, mpaka unafika sehemu unayokwenda mmeshafahamiana na jirani yako, piga stori nyingi sana na pengine mpaka mawasiliano mmebadilishana.
Yeah. Yes.
Mnaweza kama mmekaa sehemu mnasubiria, labda mko airport mnasubiria ndege, mmekaa kwenye waiting area mkakuta mmeshazungumza mambo mengi, yani mpaka mnajuana, mna watoto wangapi, unafanya kazi wapi, kama ni mwepesi wa kuzungumza.
Yeah.
Ni Tanzania, lakini mataifa mengine ni magumu sana. Nenda nchi kama Ujerumani, nenda kama Spain, unaweza ukaomba kurudi kesho yake tu kwa sababu ya nature yao. Yani wao si watu ambao wana communalize, hawaishi ile hali ya kujamiiana kwa sehemu kubwa, hapana.
Yes.
Kila mtu yuko busy na hamsini zake. So wachezaji wengi waliokuja Tanzania hawatamani kuondoka Tanzania.
Yeah.
Yani hawatamani, lakini pia ukuaji wa mpira wa Tanzania umekuwa na influence kubwa sana kwa wachezaji kuja kuangalia angalau waitest hiyo ladha ambayo watu wengine wamekuwa wanaizungumza. So usiichukulie Tanzania kama ilivyokuwa miaka 5 10 nyuma, hapana. Sasa hivi inakuwa kitu kingine kabisa, hasa kwenye influence.
Yeah.
Sizungumzii kwamba sisi ni bora sana kuliko ligi nyingine za hapo juu yetu. No, nazungumzia ile influence. Sisi tuna influence kubwa kuliko ligi nyingine nyingi sana. Leo dabi ya Tanzania ya Kariakoo inachezwa hapa, Nchi nyingi zikaamua zikawa zinafuatilia, waandishi wengi wakubwa wakawa wanafuatilia na wanaripoti. Lakini kuna nyakati, kwa mfano dabi ya mwisho ya Ahly na Zamalek, mpaka jioni watu matokeo yametokea, wanasema kumbe leo kuna dabi.
Yeah.
Lakini Tanzania inazungumzwa sana. Tumeona mara nyingi watu wanatoka pia mataifa mengine wanakuja kuitazama. Kwa hiyo si swala tu la kwamba anahitaji pesa nyingi, hata influence tu ya kusema okay, mimi nataka kwenda kucheza hiyo ligi inaweza kuwa inawafanya watu wengi wafanye hivyo. Aliongea hivyo Khalid Aucho akiwa anatoka ligi ya Misri. Sasa no, mimi nilipoongea na Engineer Hersi, yale maneno yake yakawa yamenifanya nijisikie ngoja niende nikacheze, kwa sababu alikuja kiungwana na akazungumza na mimi kiungwana na nikaenda. Fiston Kalala Mayele pia. Sasa no, namna ambavyo unazungumza na mtu pia inaweza kusababisha mtu akaona no, nikienda pale nitakuwa niko nyumbani najaliwa. Lakini mimi niwe kuongea na watu kama kina James Adeyum Kotei, kina Bernard Morrison, yani niongea na mtu kama Senzo Mbatha Mazingiza, yani wanaizungumza Tanzania very positive kwenye namna ambavyo watu ni wakarimu na wanaishi vizuri.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni bei kubwa, lakini mtu akaamua kuja kwa sababu ya ku experience pia ile hali ya ukarimu iliyopo Tanzania na akacheza mpira. Na wengine wamebakia. Nilikuwa naongea wakati fulani na Haruna Niyonzima, ananiambia Tanzania sio mahali ambapo unaweza kukimbia haraka haraka.
Nyanza. Yeah.
Yaani lazima hata kama unaondoka lazima utafanyaje? Utarudi.
Utarudi
Tumeona watu kina Bernard Morrison anaomba uraia wa kucheza, I mean uraia wa Tanzania kwa ajili ya kuwa hapa.
wa Tanzania.
So ni nchi ambayo ina vitu vingi ambavyo ukiwa hapa huwezi kujua mpaka utoke kwenda kwenye mataifa mengine utajua utajiri wa uzuri wa Tanzania kwenye hospitality. Sasa mchezaji kama Mabululu kwanza ni typical striker. Yaani yeye ni mshambuliaji pase. Yule sio tu goal poacher, hapana. Yaani yule ni unajua wale washambuliaji ambao ni wasumbufu.
Yeah.
Kimsingi Afrika inateseka kupata washambuliaji. Kupata washambuliaji ambao wanasema ni washambuliaji deadly na ambao ni energetic, wanaweza kuwa na nguvu wakapambana na wakakupa sifa za kuwa mshambuliaji, wachache sana wamekuwepo. Sasa hivi tuna magol poachers wanaonekana kuwa wengi kuliko kuwa na mastriker. Tumekuwa na ma center forward ambao wamekuwa wanaweza tu kusimama na kuset, lakini kuwa na striker ambaye anaweza kuhangaika kwenye zone ya 14 akaenda kwenye finishing zone na bado watu wakapata tabu na akafunga magoli, hiyo imekuwa ni changamoto. Mabululu ni aina hiyo ya washambuliaji. Yaani Mabululu unamweka sio kwenye class ya kusemwa kama ambao wanazungumza kina Peter Shalulile, kinazungumza labda influence alionayo kina Fiston Mayele. Naona saa hizi gari lake huko limewaka kweli kweli, anafungia timu yake ya Pyramid.
Majini yamepotea.
Haya mambo ya wanazungumza wenyewe. Lakini nafikiri seti inayofuata ni aina kama kina Mabululu.
Yeah.
Na nataka kuamini kwa mfano kama anakubali kuja Tanzania na akafanya vizuri, anaweza kaimbwa zaidi kuliko ambavyo watu wanamfikiria. Kwa sababu ni mshambuliaji ambaye ukimpata unakuwa na uhakika kwenye eneo la ushambuliaji, una mtu ambaye anaweza kufanya kazi. Uzuri wa Mabululu anafunga kwenye hat-trick. Yaani anaweza kufunga na mguu wa kushoto, wa kulia pamoja na kichwa. Yeye ni mzuri, akienda juu akipiga header ujue anakufunga. Mabululu hana tofauti sana na Sinza Lobi Manzoki ambaye Simba walimkosa.
Manzoki. Yeah.
Sinza Lobi Manzoki na Mabululu ni aina hiyo, yani wale washambuliaji wenye kashkash, yani hujakaa vizuri kapita, hujakaa vizuri wabishi kweli kweli. Nafikiri mtu kama mchezaji kama Habib Kiombo angekuwa ana uwezo mkubwa kidogo wa intelijensia ya mpira, ile kashkashi energy alionayo na akawa na determination na utulivu, angekuwa anakwenda kwenye aina ya kina Mabululu.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu kidogo football intelligence ni sio kubwa sana kwa wachezaji kama kina Habib Kiombo, nafikiri wana mambo mengi ya kujifunza kwa washambuliaji kama aina hiyo. Wangekuwa na aina hiyo ya mfanano. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye unasema huyu ni typical striker, atakusumbua, atakufunga, hautokaa sawa, ana energy, physical battle anaiweza, though umri wake ndio hivyo unazidi kusogea, miaka 31, kazaliwa mwaka 92 June. Kwa hiyo akifika Juni maana yake ni kwamba atakuwa amefikisha miaka 32. Sasa mara nyingine umri ni namba, tunaangalia pia ufanisi.
Kuna watu wana umri mkubwa lakini ukimwangalia hivi unasema ah, huyu hapana, hana umri, unakataa. Na kuna watu unasema huyu ni mdogo lakini anafanya vitu kama mzee. Ndio maana mimi na kauli yangu moja napenda kusema ni afadhali mzee mkakamavu kuliko kijana mdogo ambaye ni legelege. Naam.
Ikitokea nafikiri pia hii ni ndoto ambayo mwenyewe unatamani itokee kwamba Mgunda apewe timu. Kama Mgunda atapewa timu, basi naamini kwa asilimia zote, sina uhakika, lakini naamini huenda striker wake ambaye alikuwa akimpa magoli sana, namzungumzia General Moses Phiri, huenda akarudi katika klabu ya Simba kwa sababu bado pia ni mchezaji wa Simba, ametolewa kwa mkopo. Kama kutakuwa na Phiri alafu atapatikana Mabululu, kwako wewe wana tofauti gani hawa wachezaji, na je wanaweza kacheza pamoja au kama kuanza nani hapa aanze?
Mabululu anacheza namba 9. Moses Phiri ni mzuri akicheza namba 10. Au ukitaka unaweza kumtoa pembeni akasogea, lakini ni hatari zaidi ukimweka kwenye central zone, eneo la katikati au nalifocus goli. Moses Phiri ni aina ya washambuliaji ni shabaha sana. Yaani ni ukimweka akiwa analiangalia goli kupiga mipira nje ni nadra sana. Na anapiga kwa pawa ile ile kwa miguu yote miwili. Tofauti ya Mabululu na Moses Phiri ni Moses sio mzuri kwenye mpira ya juu. Hiyo ukipiga mpira juu naye atakuwa anaitazama kama ilivyo juu huko, wala haina shida, ipite tu. Lakini Mabululu anaweza kwenda hewani na akakufunga kwa heda. Lakini Moses Phiri si mzuri kwenye kugongana, ila mzuri kwenye transition. Ana spidi kali sana wakati timu inafanyaje, inatembea hivi. Nafikiri kasi ya Moses na kasi ya Mabululu, Moses ana spidi zaidi. Lakini ukienda kwenye kugongana hapana, Moses hawezi kugongana hiyo, hapana, yeye sio muumini sana. Ila ukimpa nafasi kidogo amekufunga. Kwangu mimi kwa uhatari Moses akiwa mbele ya goli ni hatari zaidi, lakini kwa maana ya kukupatia vitu vingi vya mshambuliaji wa mwisho, Mabululu ni mchezaji mzuri zaidi. So unaweza ukaamua, inategemea na unacheza na timu ya namna gani. Kwa mfano, unaweza ukaanza na Mabululu, timu ikacheza kwa dakika 70, watu wamekuwa sasa endurance yao ime drop, ule uvumilivu wa mwili umeshuka, unamweka Moses Phiri. Yaani wakati huo unamweka Moses Phiri, huku alianza Kibu Dennis, unampumzisha Kibu Dennis, unamuingiza Edwin Balua. Huku alianza Luis Jose Miquissone, unampumzisha Luis, unamuingiza Aubin Akramo. Yaani wanaoingia wana kasi zaidi, alafu wanaweza kushambulia kwa nguvu zaidi na wana target. Kwa hiyo inaweza kuwa ni hatari au ikawa nzuri zaidi kwa klabu ya Simba. Lakini kama na ndo maana mimi nasema kwa mfano Simba wanafanya usajili, Aubin Akramo anapaswa kumbakisha aweze kuthibitisha alichokuja nacho, kwa sababu ni mchezaji mwenye talent kubwa. Ukamsajilia Mgunda Mabululu, ukamrudisha Moses Phiri, alafu kawa na vijana kina Ladack Chasambi pamoja na Kibu Dennis ukambakisha. Nafikiri kwa safu ya ushambuliaji wanaweza kuwa ni timu pia hatari. Na kama wataelewana wakicheza kitimu wanaweza pia kushindana hata timu ambazo zina madaraja makubwa zaidi yao. Yanazungumza kama Ahly, unaweza pia ukashindana nao, kwa sababu mara nyingine kupata klasi ya wachezaji wa kama Ahly kwa timu yako yote ni ngumu sana kwa timu ambazo uchumi wao hujafika kwa klabu kubwa kama Ahly. Lakini mkitengeneza timu inaweza kushindana na wachezaji wenye klasi kubwa. Na ndio maana kuna nyakati kuna timu za kawaida zikiraise spirit wakacheza kitimu wanaweza kuzifunga timu ambazo zipo kwenye klasi ya juu zaidi.
Yeah.
Naam.
Hapo Palmer Jobe na ndugu yake yule, wewe ndo utafika wasikie kabisa.
No, mimi naamini Fred Michael ni mchezaji mzuri tactically, lakini sio class ya kutegemea kwamba unaye pale Simba unafunga magoli. Sio kweli. Haijalishi atafunga magoli mangapi. Kwangu mimi bado nimeona hata msemaji wa Simba Ahmed Ally anamzungumza kwamba atafunga. Yes, kufunga anaweza kwa sababu ni goal poacher, lakini kwangu mimi siamini kwenye mshambuliaji ambaye akilikaribia goli au akiwa achukua mpira anapunguza determination. Siamini kwenye mchezaji ambaye unampatia nafasi 8 anafunga nafasi 1 au 2. Kuna michezo ambayo kwa malengo ya klabu kubwa kama Simba itatengenezwa nafasi tatu, zitatengenezwa ziwe converted nafasi tatu zote. Sasa kama mchezaji ana wastani wa kuconvert nafasi 2 katika nafasi 10, sio mchezaji wa kumtegemea. Tafsiri yake ni kwamba utaweka nafasi 10, zikipatikana nafasi 5 hawezi kufunga goli hata moja. Kuna magoli ambayo unasema alitakiwa kuthibitisha ibebe timu mgongoni, ameshindwa kuthibitisha.
Kuna mchezo kwa mfano dhidi ya Azam, Edwin Balua aliufriki mpira kwa back header. Yeye ndio yuko kwenye central zone, walinzi wa katikati wa Azam wameshampa nafasi, wanataka kuua mpira ndio uweze kusogea upige. Aviendi hivyo. Yaani mchezaji kama yeye pale kwa ana smash ule mpira unakwenda kambani.
Bye.
Alifanya hivyo Shomari Kapombe, unakumbuka alifanya hivyo Rally Bwalya mechi dhidi ya Plateau nafikiri kama nakumbuka zangu ziko sawa sawa.
Yeah.
Unakuja mpira kama rebound akasmash akaweka kambani.
Smash.
Alismash hivyo Emmanuel Okwi mechi na Eswatini nafikiri miaka kadhaa imepita. Walikwenda Eswatini wakacheza, walikuwa na sijui na timu gani, nafikiri Mbabane Swallows sijui ni timu gani ilikuwa ile.
Mbabane Swallows.
Watu wana smash wanafunga. Walikuwa na smash hivyo kina Bernard Morrison. Yaani unaona kabisa hii nafasi watu wameweka kamba. Alismash hivyo mpira Luis Jose Miquissone mchezo wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania Dodoma kule. Inapigwa mashine moja inakwenda kambani. Alismash hivyo Jonas Gerard Mkude dhidi ya Nkana Red Devils. Kwa hiyo kuna nyakati unaziona nafasi hapa smash ufunge goli, huwezi kufunga magoli yote kwenye sita alafu hapana, sio kwa mimi kwangu mimi kwa maoni yangu, haya ni maoni yangu binafsi.
Yeah.
Kwa Simba kama anataka kufika hatua nyingine, huwezi kumtegemea Fred Michael kama ndio top striker kwenye timu yako, hapana. Naam.
Yes, ni safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club ndio tumeizungumza hapa na tumegusa wote ambao wanahusika katika lile eneo la kufunga. Tumemwongelea Mabululu, pengine huenda akatua katika klabu ya Simba Sports Club, lakini tumemwongelea mchezaji ambaye ameondoka kwa mkopo lakini bado ni mali ya Simba, naye si mwingine ni General Moses Phiri. Lakini pia Fred Michael pamoja na Pa Omar Jobe tumewazungumzia vizuri sana. Pengine labda kama unajiuliza wawili wabaki wawili waondoke, jibu limekamilika. Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael tunaweza tukawafungulia milango wao wakaondoka kutokana na kile ambacho kinahitajika katika klabu ya Simba Sports Club. Je, Mabululu atatua? Tunamwachia Mo Dewji kwa sababu kuhusiana na kutua kwa Benchikha yeye ndo alitujibu na Benchikha akaja katika klabu ya Simba Sports Club. Je, Mabululu pia lipi ambalo litakamilika? Tunasubiria, lakini tutakupa update ya kila kitu ambacho kinatokea katika kipindi cha usajili. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Geoffrey Mwamnyanja, lakini nyuma ya kamera ni Brian James.